Unatazama HVT Channel.
Kwa ajili ya shida ya mtandao, changamoto ya mtandao wa internet. Mambo ya Walawi 26 kuanzia sura ile ya 9. Pamoja nanyi, nanyi mtakula akiba za zamani mlioiweka siku nyingi. Tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema siku ya leo ni siku ambayo Mungu wangu anaingia agano na mimi. Na mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu nimeamua kuingia agano na Mungu wangu ya kwamba kuanzia leo mimi ni wa Mungu, ni mtoto wake, ni mali yake. E Mungu Baba, nisikie leo, kuanzia saa hii niandalie kile kitabu cha kusaini ili na mimi nikawe wako. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nataka nije na hoja jambo moja ambalo hutanielewa. Sio kila kuongozwa sala ya toba ya kwamba utafika mbinguni. Haleluya. Utafika mbinguni kama wewe mwenyewe utamaanisha ile toba ya kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mwenyewe kwa moyo wako utamaanisha ya kwamba mimi fulani matajiri nimekubali siku ya leo kukupokea Yesu toka ndani ya moyo wangu kwa akili zangu timamu, hivi hivi naona, sio kipofu. Na ukiwa umemaanisha, Bwana Yesu apewe sifa. Sio leo unapiga toba ukisema kwamba ni kwa kuwa nilishaongozwa sala ya toba, hata nikifanya dhambi narudi tu kutubu, mambo yanaenda. Tayari mimi ni mlokole. Bwana Yesu apewe sifa. Ulokole sio toba peke yake. Ulokole ni kuongozwa sala ya toba. Toba maana yake ni nini? Toba maana yake ni ukiri. Leo ni siku ambayo Mungu anataka kukutoa katika maagano ya ukoo ili uingie katika agano lako wewe na yeye. Sasa je, kabla sijaenda kukuongoza wewe maombi ya kutoka kwenye hayo maagano yako nyumbani. Kwa hiyo kukiwa na tambiko lolote au kijungu. Unakijua kijungu wewe? Au kijungu, mimi ndo ninayehusika. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe na yule aliyeenda wote mmefanana, tena wewe umezidi. Maana wewe umewawezesha kwenda kufanya agano la ibada ya matambiko, wakati wewe umezuiliwa ya kwamba usimwabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye peke yake. Je, kwenda kuabudu mizimu na matambiko, kutoa sadaka katika mizimu na matambiko, haujaenda kumwabudu? Nataka niwape kitu kimoja. Hivi mnajua kati ya yule ambaye aliyebaki nyumbani na ambaye amesema natuma sadaka yangu hii, najiungamanisha na maombi, na wewe ambaye umekuja mahali hapa, usipokaa vizuri yule ndo anapokea baraka kuliko wewe uliyekuja hapa. Si unaelewa kitu kama hicho? Kitu gani? Sadaka ndio inayokuwa na nguvu. Kwa hiyo hata wewe kusema kwamba mimi siwezi kusali matambiko, apostle amenikataza. Sio apostle amekukataza. Biblia inasema usimwabudu Mungu mwingine isipokuwa ni yeye peke yake. Siku ya leo ni siku ya kutolewa katika maagano ya ukoo na kuingia agano baina yako na Mungu wako. Je, upo tayari ndani ya moyo wako? Au ndo yale Baba, niko tayari, ninakupokea, ingia ndani yangu na mimi ndani yako. Yesu anaingia ndani yako, wewe hutaki kukaa ndani yake, unakata mitaa. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, niko tayari Baba, ingia ndani yangu. Yesu anataka kuingia ndani yako, umemkaribisha ndani yako, ila wewe hutaki kuingia ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Yesu ni wepesi kuombea, Yesu ingia karibu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Wao wenyewe hawataki kukaa ndani ya Yesu, maana wana roho za kuzurura zurura. Haleluya. Sema roho ya kukata mitaa na ipigwe kwa jina la Yesu. Unaweza usinielewe roho ya kukata mitaa. Yaani mtu mwenye roho ya kukata mitaa anapenda maisha ya shortcut. Hapendi maisha ya kusubiri foleni kwa Bwana. Na Mungu anataka yule ambaye anayekaa foleni mbele zake, ambaye ameweka moyo wake kwenye mstari, ameweka akili yake kwenye mstari, ameweka mawazo yote kwenye mstari, na maisha yake ameweka kwenye mstari. Hataki kutegemea shortcut, anataka kusimama sawasawa na Mungu, kutembea katika haki. Sijawahi kuona Mungu anayebariki kwa shortcut hata siku moja.
Wewe utasubiri atokee nabii aseme kwamba siku ya leo uwe umeokoka au haujaokoka, njoo pokea baraka tu, maana Mungu wetu ni wa wote. Mimi na mashaka na huyo nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Nina mashaka na huyo nabii kwa sababu ili ubarikiwe, moyo wako unatakiwa kwanza upigwe msasa. Moyo wako unatakiwa uandaliwe ili uwe tayari kwa ajili ya mapokeo ya nini? Ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema leo ni siku yangu ya kutoka kwenye maagano ya ukoo, maagano ya Mungu bahari, Mungu milima. Saa hii ninajihamisha, ninaanza kukusanya vilago vyangu. Kuna wengine katika koo zao wana nguo special za kwenda kuabudu mizimu na matambiko. Wanavaa sare kabisa kwenda, wana sare yao special kwa ajili ya kwenda kuabudu mizimu na matambiko. Kama unayo wewe au wewe unayetufuatilia sasa hivi, unayenitazama kupitia television yako, nakwambia kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia kitu kimoja. Shetani hana nafasi. Hebu amuru yale mavazi yateketezwe, kwa sababu lile vazi ndio linabaki kama agano, kwa sababu lina uthibitisho. Lile vazi linasimama kama signature yako, ili linakuwa linadai mbele za Mungu. Wewe Mungu unasema huyu mtu anatukataa, mbona ili vazi ni mimi, vazi ni ameninunua kwa amenigharamia mimi, kama vazi ndio vazi analonivaa wakati anapoenda kuabudu mizimu na matambiko. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu ambacho kinachelewesha watu kama maagano. Hello. Kitendo cha wewe, sijawahi kuona watu wanaenda kutambikwa na ndala. Huyo wanamuita hilo tambiko la kinani, la kitapeli. Unapoenda kwenye kuabudu matambiko utakuta mtu lazima kwanza uvue viatu. Sasa unapovua viatu, maana yake unapokanyaga tu, maana yake cha kwanza umegonga muhuri. Haleluya. Nimeshagonga muhuri ya kwamba mimi ni wa hapa hapa. Si unanielewa? Unaposema ni, yaani unapotoka miguu yako kwenye kiatu, unakanyaga tu pale, kama ni kwenye kaburi au kwenye migude au kwenye mikuyu au kwenye mibuyu. Yaani ukisema kwamba ni napokanyaga, unasema mimi maisha yangu ni wa hapa. Inaona tayari ushaacha muhuri wako pale. Unapoenda unaacha muhuri, unazidi kugonga mihuri tu. Unagonga mihuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tena wanachokuambia, kunywa na pombe kabisa, si togo sijui nini. Unaambiwa tema kabisa. Pa! Maana yake unaapa kama haya maji yanaweza kurudi kinywani mwangu, basi na mimi nitaweza kuchomoka kwenye huyu Mungu wangu wa matambiko. Unajikuta wewe maisha yako yote tembea utembee na wewe, huwezi kufanikiwa. Nataka nikupe siri. Bwana Yesu apewe sifa. Upo tayari? Nataka nikupe siri. Leo nimekuja kudadavua maeneo ya maagano kwa sababu Mungu amenituma kuja kukutoa kwenye maagano. Sina muda mwingi wa kudili kwenye hilo eneo kwa sababu leo nina muda mwingi kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie jambo moja. Hivi unaelewa maana ya nini? Au wengine mnajifanya kama hamjawahi kutambika wakati ndo mabingwa hapa, waganga wote Morogoro mnawajua. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi hujawahi ona ya kwamba baada ya tambiko kuna pombe sijui toba sijui nini au maji maji yoyote unapewa afu unaambiwa uteme. Hujawahi? Yapo eh? Sasa unaelewa maana ya yale maji? Uelewi? Ila tu ulikuwa unaambiwa tufanye na tayari nimebarikiwa, mzimu wa babu umenibariki. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawanielewi elewi, wanaona tu mapicha picha. Kama unaona mapicha picha basi subiri hizo picha picha ziishe, utaona movie kamili. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ya yale maji au togwa au pombe unayopewa unywe uteme, maana yake kama ninavyokunywa maji haya, kwa mfano, kama ninavyokunywa maji haya basi na kama ninavyotema maji haya, basi kama maji haya yanaweza kurudi kwenye kinywa changu, basi na mimi nitaweza kutoka kwenye agano la Mungu wangu. Kama haya maji hayataweza kurudi kwenye kinywa changu, maana yake sitaweza kutoka kwenye ile agano la Mungu huyo wa mzimu. Si unaelewa? Lile ni bonge la agano ambalo wewe mwenyewe ulijui. Yamkini wengi wamekuwa wakifundisha fundisha tu mambo ya utapeli tapeli, lakini nataka nikupe kitu ambacho kilicho wanamaanisha kitu hicho. Bwana Yesu apewe sifa.
Sisi wenyewe tumetambikwa Bwana. Ukoo wanakuchukua na mijani mijani, wanachomeka kwenye mapombe yao, wanakupakaza hapa pia mpaka huko. Pia wanakupakaza matogwa, alafu wanakuambia usioge. Unalala na mapombe pombe na kama wanakukandika tena, unakuta kama ndio yule babu wa ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama yule babu wa ukoo, anachofanya anachukua yale matogwa au mapombe, anayachukua yale. Anachofanya anachova yote, anakukandika tena piu mpaka chini. Yaani maana yake kuanzia hapa mpaka huko anakupiga bonge la mstari. Hapo nakwambia usioge. Haleluya. Ni ushamba. Leo hii mimi huwezi kunipeleka hata siku moja. Unaenda kupiga kaburi kwa babu ambaye amekufa hata baskeli hana. Haleluya. Unaenda kuomba eti babu nibariki gari, babu mwenyewe hata yale maanita mafodex ya zamani hakuwa nao. Eti babu, unajua safari hii nimepata kitanda na godoro, sina TV. Babu mwenyewe amekufa hata redio hana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu unadanganywa. Nyuma ya lile kaburi hayuko babu, nyuma ya yule kaburi anasimama shetani mwenyewe. Wewe na mchawi wote ni kitu kimoja. Wewe unaenda kuabudu matambiko, wewe unaenda kwa mganga, na yule anayewanga, wote ni jambo lenu. Haiwezekani niyapate mafanikio eti kwa kwenda kuoga njia panda uchi. Wapi na wapi? Imeandikwa wapi hiyo? Eti kaoge njia panda uchi, tena mchana kweupe, unapata utajiri. Kirahisi rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakupima moyo wako. Je, wewe ni moyo wako ni una akili zako zimetimia au mbovu? Wakiona kweli unavua nguo naona kwamba huyu akili yake mbovu, tunaweza tukambariki. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiona uwezo wanajua huyu akili yake ni timamu, toka hapa. Ukikubali maana yake wanajua huyu akili yake imevurugwa. Wanakubariki. Kwa sababu wale hawataki mtu ambaye hana akili timamu, wanamtaka mtu ambaye hana. Wewe mtu mwenye akili utamwambia avue nguo mbele za watu? Tuongee tu ukweli. Mtu mwenye akili utamwambia avue nguo mbele za watu? Hawezi. Sasa leo Bwana anataka kututoa katika hiyo miti ya kongwa. Miti ya kongwa ni ipi? Miti ya kongwa ni hii hayo mizimu yanayotutesa. Na asilimia kubwa, asilimia 98.8 kasoro 1 na pointi 2 tu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wamefungwa na mizimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema siku ya leo roho ya mizimu na ipigwe, na ipigwe kwa jina la Yesu. Imenitesa sana, imenihangaisha sana, imenichelewesha sana. Leo hii enyi mizimu siwajui, haijalishi ni mzimu wa babu yangu, wa bibi yangu, saa hii huo mzimu na upigwe. Oh, unajua apostle mwenzako kila siku namuota babu yangu. Unajua babu yangu nilikuwa nampenda sana yule babu. Mwenzako kila siku ananijia kwenye ndoto. Yani namshukuru Mungu kweli namuona babu yangu ananitembelea. Hebu muangalie jirani yako mwambie una akili wewe. Najua wewe mwenyewe unashindwa kumwambia kama hana akili, maana mwenyewe huna akili. Unamuogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua yule shangazi yangu namuota kila siku ananitembelea. Shangazi yangu kila siku anakuja kunibembelea. Ananiambia usiwaze utafanikiwa. Yeye namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Shindwa kwa jina la Yesu. Sio shangazi, bali shetani na ule mzimu unatumia sura ya shangazi yule ambaye uliokuwa unampenda. Kataa, mwambie wewe sio shangazi, shangazi yangu alishakufa. Wewe mkemee uone kama atarudi tena. Eti malaika wa shangazi ananitembelea. Shangazi yako mwenyewe amekufa hata kanisani hapajui. Malaika wa shangazi kanitembelea. Sema maagano ni mabaya. Watu wengi tumejikuta tumeuzwa kwenye maagano kwa sababu hatukujua faida na hasara ya maagano. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari unaofuata unasemaje? Ezekieli kule. Ezekieli ngapi? 37. Twende kitabu cha Ezekieli 37. Ezekieli 37. Maana siku ya leo naona kama nachelewa, maana ni time ya kukung'uta au ambao walituingiza kwenye mikataba bila sisi wenyewe kutaka. Haijalishi ni babu yangu atakula kichapo leo. Haijalishi ni bibi yangu atakula kichapo leo.
Kwa sababu maagano yana kawaida ya kumchelewesha mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tunapoingia kwenye maombi ya kujitoa kwenye maagano, hebu maanisha. Usiwe kama nguruwe. Tunakutoa leo alafu kesho tena unarudi kwenye maagano. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunatwanga maji kwenye kino na turukia wenyewe. Ezekieli 37 mstari wa 19.
26.
26 anasemaje hapo? Ezekieli 37, Ezekieli 37 mstari wa 26.
Biblia inasema tena nitafanya agano la amani pamoja nao.
Nitafanya agano la amani pamoja nao. Tulia kwanza baba. Agano la Mungu ni agano la amani. Haiwezekani unaingizwa mkataba eti agano na shetani mpaka umuue mtu. Haleluya. Agano la Mungu ni agano la amani. Bwana Yesu apewe sifa. Sema leo ni siku njema, nitamuona Bwana. Nitamuona Bwana. Leo ni siku njema, nitamuona Bwana. E Baba, siku ya leo ninahitaji niingie agano na wewe. Niingie agano na wewe. E Bwana Yesu, siku ya leo ninahitaji niingie agano na wewe. Ninakataa maagano yote niliyoingizwa pasipo kujua. Siku ya leo ninajitoa, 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 ninajitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la mwisho kabla sijaingia kwenye maombi, na hata wewe unayenisikiliza, namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao wamekuwa kutufuatilia sana katika haya maombi, na wengine wamekuwa wakijiungamanisha kwa nguvu ya sadaka na madhabahu hii. Na washukuru Mungu sana kwa sababu mmekuwa pamoja na sisi na Mungu hata waacha. Nataka niseme kwa wote kwa pamoja sasa hivi kabla tujaingia kwenye maombi, nataka niwaambie jambo moja. Leo Bwana anataka kukutoa katika maagano ya ukoo, maagano ya ukabila, maagano ya mizimu na matambiko. Sasa kama anataka kukutoa kwenye hilo agano, basi hebu maanisha kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha kweli kweli. Haleluya. Kama unataka kutoka kweli kwenye hilo agano, maanisha kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha kisawasawa. Haleluya. Basi ninaomba usimame. Funika Biblia yako hapo ulipo, naomba usimame. Na wewe unayetai, wakati nasimama, shika kitabu chako. Shika kitabu chako hapo ulipo, popote ulipo, uwe Tanzania, nje ya Tanzania, shika kitabu chako. Shika kitabu chako sahihi. Maana kuna watu waliingia agano na wewe kupitia kitovu chako. Ndio maana kila unachokifanya hakiendi. Kila unachotaka kukifanya wao ni wepesi kukijua, ni wepesi kuharibu, kwa sababu walichukua kitovu chako, wanacho mikononi mwao. Tunaanza na kitovu kwanza. Agano la kitovu kwanza, tunataka kujitoa kwenye hilo agano la kitovu. Hebu kamata kitovu vizuri popote kilipo. Sema saa hii, saa hii, saa hii, agano la kitovu ambalo niliingizwa pasipo kujua. Haleluya. Kuna watu mpaka leo hawajui, hata ukimuuliza mama yako hajui kitovu chako kipo wapi. Wengine vitovu vyao wanavyo mashangazi zao, mabibi zao walichukua, na kile kitovu mpaka leo wanacho. Haleluya. Kile kitovu kinakuwa shida. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana ananifunulia hivyo, ananifunulia hivyo. Kuna mtu mmoja shangazi yake anacho kitovu chake. Haleluya. Bwana ananishuhudia kuna mtu mmoja kitovu chake anacho shangazi yake. Kwa hiyo ana urahisi wa kufanya jambo lolote kwa sababu ya kile kitovu chake. Hebu kamata hicho kitovu chako sasa hivi. Sema wewe shangazi, wewe bibi, uwe marehemu, uwe hai, haijalishi ulikamata kitovu changu mpaka leo kinatumika kuniangamiza, kunikandamiza. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii, ewe shetani, ewe roho ya mizimu mliokamata kitovu changu, Saa hii niachie, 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 niachie saa hii kila ugonjwa, magonjwa ya tumbo, maumivu ya tumbo yanayosababishwa na kitovu changu, saa hii ewe maumivu, ninakuhesabia mara tatu. Hebu kamata tumbo lako sasa hivi. Hata kama tumbo linauma sasa hivi linanyamaza. Sasa hivi linanyamaza, sasa hivi linanyamaza. Hata kama kuna yoyote ndugu yako sasa anauma tumbo, kamata tumbo lako baina yake. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, saa hii ninakamata maumivu ya tumbo. Saa hii maumivu ya tumbo, chomoka, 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 chomoka ndani yangu, kwa ndugu yangu, saa hii chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii ninachomoa, ninachomoa maumivu ya tumbo saa hii, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Kila uharibifu, kila uchawi, kila uganga uliofanyika saa hii ninauchomoa, ninauchomoa, ninauchomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano yote na mikataba yote ya ukoo niliyoingiza kupitia kitovu changu saa hii ninakata huo muunganiko katika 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maagano saa hii nayakata, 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 nayakata katika leo, katika leo, katika leo. Fire, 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 fire. Kila uchawi, kila saa hii kitovu changu na kikomboa, na kikomboa, na kikomboa. Hebu eneo hilo Bwana ananishuhudia, nasikia sauti Bwana ananiambia eneo hilo la kitovu, watu wengi vitovu vyao vimechukuliwa. Kitovu chako kikimilikiwa na mizimu, kila kitakachoendelea katika maisha yako anakijua. Wana uwezo wa kufinyanga tumbo lako kwa sababu kitovu chako mzizi wanao. Haleluya. Hebu sasa kasirika kwa dakika chache, alafu utaona kitu gani kinaenda kutokea. Dakika chache nenda mbele za Bwana. Pigiza wale wote waliokamata kitovu chako, komboa kitovu chako, kirudishe sasa, kirudishe. Hata wewe unayetufuatilia sasa kupitia YouTube, kupitia Facebook, hebu komboa kitovu chako hapo ulipo kwa dakika chache, komboa kitovu chako. Baba, katika jina lako Yesu wa Kristo wa Nazareti hai, sasa ninapenya katika ulimwengu wa roho, ninapenya katika ulimwengu wa roho, ninapenya katika ulimwengu wa roho, ninakomboa kitovu changu, ninakomboa kitovu changu, ninakomboa kitovu changu, ninakikomboa leo, ninakikomboa leo, ninakomboa leo, nakomboa vikomboa, sasa vikomboa, sasa vikomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Double fire, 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 kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Ewe shetani sikia, ewe shetani sikia, ewe mizimu sikia, achia kitovu cha mtu yule, achia kitovu cha mtu yule. Sasa ninakomboa, nakomboa kitovu chake, nakomboa kitovu chake, nakomboa kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia kitovu chake, kitovu cha mama yule, kitovu cha kijana yule, kitovu cha bibi yule, achia kitovu chake, achia leo, achia leo, achia leo, achia sai, achia sai, achia sai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakandamiza mambo yote, iwe ni mizimu, iwe ni matambiko, iwe ni mabibi, iwe ni mababu, iwe ni mashangazi wanaokamata vitovu vya watu kuvifanyia uchawi. Sasa ninawapiga, sasa ninawapiga, sasa ninawapiga, nateketeza na washa moto kwenye mizimu yote ya ukoo ambao inafuatilia vitovu vya watu hawa. Sasa inawateketeza, sasa inawateketeza. Double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire, double fire. Hebu tafuta sehemu, tafuta sehemu. Iwe wewe unayetufuatilia sasa Facebook, tafuta mahali ambapo pa kutosha. Unaweza taka kupiga hatua ngapi mbele? Pa kutosha. Sasa hivi unapoenda, tunaenda kwenye maombi ya kuhama sasa. Tunaenda kuhama kwanza, tunatoka kwanza kabla tujabisha hodi katika agano la Mungu wetu. Tuna agano ya ukoo, maagano ya mizimu. Unajua mengine yanakutesa, kuna agano linakutesa. Dhambi inakutesa kwa sababu kuna maagano yalikuwa nyuma yako.
Hebu tafuta mahali nafasi. Ukisema ninahama, unasema ninahama, ninahama leo kwenye maagano ya mizimu na matambiko. Unatembea, unatembea, usiseme, usizunguke zunguke. Tembea, sema nahama, nahama, maana yake usirudi nyuma. Wewe tembea, sema natembea mbele, naenda mbele, nahama, nahama, nahama. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Saa hii, saa hii ninahama, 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 ninahama kwenye mizimu na matambiko ya ukoo. Saa hii ninaondoka, ninaondoka kwenye mizimu ya baba yangu, ya mama yangu, mizimu yote pande zote mbili. Leo hii ninahama, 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 ninahama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nahama leo, nahama leo, nahama leo. Ninajitoa, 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 ninajitoa. Hebu tembea, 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 sema najitoa, najitoa. Wewe unajua mizimu ya kwenu, ukoo wenu unahitaji. Taja ukoo wako, waambie kuanzia leo najitoa kwenye mizimu. Yes. Yes. Sai na mtuma yule malaika aliyejawa na vurugu, aliyejawa na akakuchomea katika mikataba ya ukoo, akakuchomea katika mikataba ya ukoo, akakuchomea katika mikataba ya ukoo. Saa hii, saa hii, kamata tumbo lako vizuri. Ndio, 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 ndio. Yes, yes, yes. Maagano yote, maagano yote, maagano yote. Saa hii, haijalishi walichukua nywele zako, haijalishi walichukua kitovu chako, saa ninakuhamisha, ninakuhamisha, ninakuhamisha. Hama kwa jina la Yesu, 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 hama kwa jina la Yesu. Ndio, kila mikataba yote sasa naivunja. Yes, navunja kila mikataba, navunja kila mikataba, navunja kila mikataba. Pitika kwa jina la Yesu. Shetani, huna uwezo, hautapata nafasi, hautapata nafasi. Asante Baba, maana asante Baba, maana wewe ni mwaminifu. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Asante Bwana Yesu, asante e Baba, asante e Baba, asante e Baba. Wewe ni Mungu Bwana. Bwana Yesu, asante kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya wote Jehova, katika jina la Yesu. Kwenye vidole vya kulia, fanya iwezekanavyo hayo mafuta yaguse kitovu chako. Amen. Unaweza kwenda utajua mwenyewe uende toilet, uende wapi, lakini nataka hayo mafuta yaguse kitovu chako, na hayo mafuta yatakapogusa kitovu chako, Ninaachilia anointing. Ninaachilia anointing katika vitovu vyao. Ninaachilia anointing katika vitovu vyao. Shetani haijalishi aliwachelewesha, haijalishi shetani aliwachelewesha, shetani huna nafasi. Nami nawapaka mafuta haya katika ulimwengu wa roho. Maana yake kuanzia leo, ilokongwa na mkataba wa kuzimu umefutwa. Ilokongwa na mkataba wa kuzimu umefutwa. Asante Bwana Yesu, maana peke yako ni Baba, ni Mungu uwezaye. Asante Bwana Yesu, maana peke yako ni Baba na ni Mungu toshaye. Pokea sifa Bwana mabwana. Pokea sifa Bwana mabwana, maana peke yako ni Baba. Katika jina la Yesu natangaza kuanzia leo wewe ni wa juu. Amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, saa hii ninapokea sasa agano jipya, agano lako nalipokea, nalipokea agano jipya, nalipokea, nalipokea, nalipokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapokea, ninapokea, ninapokea kwa jina la Yesu. Njoo moja moja hapa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia sasa hivi. Nami natangaza na achilia upako. Pokea agano jipya katika jina la Yesu. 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 Kuanzia sasa hivi neema ya Bwana ikae pamoja na wewe. Kuanzia leo kawe mtu mpya katika jina la Yesu. Pokea agano jipya katika jina la Yesu. Chap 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 chap. Pokea agano jipya katika jina la Yesu. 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 Asante Bwana Yesu. Pokea agano jipya katika jina la Yesu. Na kuanzia leo Bwana akakufanye kuwa juu, na ukainuliwe sana, na ukabarikiwe sana, na neema ya Bwana ikae pamoja na wewe, na nuru ya Bwana ikae pamoja na wewe. Mungu akulinde, Mungu akutetee usiku na mchana, damu ya Yesu ikae pamoja na wewe. Mungu akakuinue sana. Na kupitia maombi haya ya siku tatu na siku ya leo ya kuhamishwa katika maagano na kuingizwa katika agano jipya, Bwana akakupe kufanikiwa sana. Natabiri maisha mazuri mbele yako, natabiri ustawi mbele yako, natabiri kuinuliwa mbele yako, natabiri kuwa mtu mkubwa sana katika kazi yako, natabiri kuwa mtu mmoja wa ajabu ambaye watu wote watakaa chini wakitamani kujifunza juu yako. Natabiri kuinuliwa sana, natabiri kuwa mtu bora katika nchi, natabiri baraka na mimina baraka, uwezo wa kumimina baraka. Sasa inazimimina hizo baraka, nazimimina hizo baraka, nazimimina hizo baraka, baraka zote za mwilini na za rohoni ninazimimina sasa, ninazimimina sasa, ninazimimina sasa. Pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, baraka za kazi, baraka za ajira, baraka za mitaji, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, baraka za kuongezwa vyeo, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, kuongezwa vyeo katika ulimwengu wa mwili na wa roho, baraka za kuwa na afya ya kudumu, baraka za ndoa. Haujaolewa sasa hivi, pokea ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea ndoa yako, pokea ndoa yako, pokea ndoa yako. Mume wako anaitwa kutoka mbali, mke wako analetwa kutoka mbali. Sasa hii neema ya urejesho, anarejeshwa, anarejeshwa, anarejeshwa. Na tuma upepo wa kimbunga sasa hii naarejeshwe, sasa hii naarejeshwe. Mwaka huu kabla hujaisha, Bwana akakuletea mwenza wako, Bwana akakuletea mwenza wako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Basi ninaomba kwa wale ambao walio nina sadaka yangu nao nyumbani, basi unaweza ukatoa sadaka yako, na wale waliopo kwenye mtandao na unaweza ukatuma sadaka yako ukisema kwamba Mungu nakushukuru kwa ajili ya maombi ya siku tatu, na nikiamini kwamba ninaenda kupokea na yote niliyotabiria na kupokea. Na Bwana ananiambia haijalishi shetani alitaka kuleta magonjwa kwako, alitaka kuleta roho yoyote kwako, kuanzia sasa natangaza imekwisha. Kuanzia sasa natangaza imekwisha.
Haijalishi alitaka kuleta hofu na woga katika maisha yako. Kuanzia saa hii Bwana anasema imekwisha. Kuanzia saa hii imekwisha. Kuanzia saa hii imekwisha. Roho ya hofu na woga imekwisha. Kila hali ambayo shetani itakuleta vitisho katika jambo lolote, natangaza imekwisha. Natangaza imekwisha. Natangaza imekwisha. Shetani alitaka kumeza watoto wako, nasema saa hii anaenda kumezwa yeye. Saa hii anaenda kumezwa yeye. Saa hii anaenda kumezwa yeye. Alitaka kuleta magonjwa ndani ya mwili wako. Saa hii huo ugonjwa unageuka kwao. Huo ugonjwa unageuka kwao. Huo ugonjwa unageuka kwao. Kwa jina la Yesu. Na kila aliyokaa chini kunena mabaya juu yako, kuomba mabaya juu yako, saa hii naigeuza kwao. Nayageuza kwao. Nayageuza kwao. Nayageuza kwao. Nayageuza kwao. Nayageuza kwao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natabiri mwezi wa 10 ni mwezi wa kufanikiwa. Ni mwezi wa kufanikiwa. Ni mwezi wa kufanikiwa. Ni mwezi wa kufanikiwa. Natangaza kufanikiwa sana. Natangaza kuinuliwa sana. Hakuna zuiaye. Baraka za magari, baraka za nyumba, baraka za uzao lazima zikujilie, na habari njema lazima zikujilie ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu. Pokea habari njema ndani ya mwezi wa kumiminia baraka. Pokea habari njema, pokea habari njema, pokea habari njema, pokea habari njema. Oh, raba shatara baba baba. Pokea hizo habari, pokea hizo habari. Maana sasa inaona mashariki magharibi, watu waliobeba baraka zako wanakoseshwa amani, wanakoseshwa amani, wanakoseshwa amani, wanakoseshwa amani. Wanaletwa sasa, wanaletwa sasa, wanaletwa sasa, wanaletwa sasa, wanaletwa sasa. Hao watu wanakuja kutoka mbali, wanakuja kutoka mbali, wanakuja kutoka, waliobeba baraka sasa wanaletwa, sasa wanaletwa, wanatolewa mbali sasa, wanatolewa mbali sasa, wanatolewa mbali sasa, wanakuletea uvumba na manemane, zile dhahabu wanakuletea, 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 wanakuletea. Yes, zinaletwa mali zako zinaletwa, watoto wako wanaletwa, wanafunguliwa toka mbinguni sasa. Mapacha wanakucha, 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 wanakucha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na waona wanatoka mbali, na wanatoka mbali, na wanatoka mbali, na wanatoka mbali. Haijalishi wewe dada umecheleweshwa kuolewa, umecheleweshwa kuolewa, na kuambia neema inashusha, neema inashuka, neema inashuka, neema inashuka, neema inashuka. Ile nuru inatembea, neema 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 inatembea. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. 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 Ndio. Haijalishi shetani alikuletea vitisho vya namna gani. Nimesimama juu ya madhabahu hii. Yes. Nimesimama juu ya madhabahu hii. Nimesimama juu ya madhabahu hii. Kila ngome ambayo shetani alisimamisha ili kutikishe, kwa jina la Yesu itamtikisa mwenyewe. Haijalishi ni wachawi wa Morogoro au ni mizimu ya kwenu, walipanga wakutikishe, watatikisika wao kwa jina la Yesu. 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 Hebu sasa shika popote palipokuwa panauma. Toa sauti hapo. Shika popote pale panapouma. Naona muujiza wa uponyaji. Punguzie sauti. Na wewe ambaye upo unatufuatilia sasa hivi Facebook, YouTube, shika hapo panapouma sasa hivi. Naona muujiza wa papo kwa papo. Naona muujiza wa papo kwa papo. Naona muujiza wa papo kwa papo. Shika popote ambapo mimi nasumbuliwa. Iwe ni moyo, iwe ni tumbo, iwe ni kichwa, iwe ni mgongo, iwe ni miguu, shika hapo panapouma. Na uona upako wa papo kwa papo. Yes, nahesabu mara tatu, naona tetemeko kubwa sana. Naona tetemeko kubwa sana. Naona tetemeko kubwa sana. Moja. Ndio. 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 Yes. Nataka kuleta vitisho katika tumbo lako. Saa hii kila vitisho kwenye tumbo lako vinanyaushwa. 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 Touch the name of Jesus. Bwana kama aishivyo, nami natamka kama Bwana aishivyo. Saa hii ninabadilisha Kila mipangilio ya shetani, kila mipangilio ya shetani juu ya uzao wako na tumbo lako, juu ya uzao wako na tumbo lako, juu ya afya yako, saa hii hayo magonjwa yaliyo ndani yako, choka, touch. Iwe ni malaria. Shetani aliweka malaria, aliweka UTI, typhoid, ukimwi, HIV. Saa hii inakaushwa. Ndani ya siku tatu Bwana amekuona. Bwana amekuona. Ndani ya siku tatu za maombi Bwana amekuona. Rabando labashekete lewozikata ya baba baba. Moja. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Yes. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Naona neema ya unyausho. HIV inanyaushwa. Magonjwa ya tumbo yananyaushwa. Magonjwa ya moyo yanachamshwa, yananyaushwa, yananyaushwa. Magonjwa ya mifupa, kansa, iwe ya ngozi, ya damu, ya mifupa inaondolewa. Yes. Saa hii inaondolewa, inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani anaondoka, shetani anaondoka, shetani anaondoka. Naona ile mizimu iliyokamata tumbo lako, naona ile mizimu iliyokamata afya yako, saa hii inatimua mbio, inatimua mbio. Naona malaika Mikaeli anasema siwezi kuachia hai, maana hautafurahia maisha yake, maana hautafurahia mwezi wa kumtukuza Bwana. Naona malaika Mikaeli anakata shingo zao, anakata shingo zao, shingo za mizimu inayokufuatilia, shingo za wachawi wanaokufuatilia, shingo za roho zote za kuzimu, roho za giza zinazokufuatilia, roho zinazozuilia ndoa yako, roho zinazozuilia mafanikio yako. Ewe kijana, shetani anataka kuzuilia ndoa yako. Ewe mama na binti, shetani anataka kuzuilia ndoa yako, anataka kuzuilia, anataka kumeza watoto wako. Saa hii ninaona hiyo neema, naona hiyo neema, neema ya moto ambayo malaika Mikaeli ameshuka nayo, ameshuka nayo. Hao malaika wanawakimbiza, hao malaika wanawakimbiza, hao malaika wanawakimbiza, wanawakimbiza, wanawakimbiza. Pigwa chia kwa jina la Yesu. Mbili, pokea uzima kuanzia saa hii. Tatu, pokea uzima kuanzia saa hii. Bwana akutendee, na kuanzia saa hii hakuna maumivu tena. Katika jina la Baba nimetamka, na la Mwana ninaamini, na Roho Mtakatifu imekuwa, na hakuna zuiaye neno la kinabii, katika jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Mungu akubariki. Mungu awabariki sana wale wote wa Mungu ambao mnaotufuatilia kupitia Facebook na YouTube. Ninawaombea baraka, Mungu azidi kuwainua. Mungu awabariki sana kwa sababu umefanyika baraka, mmekuwa pamoja na sisi. Ninawabariki sana. Msikose kufuatilia ibada ya kesho Jumapili kupitia akaunti yetu ya Facebook, kupitia akaunti ya Mtume na Nabii Matajiri. Andika Mtume na Nabii Matajiri, utaniona pale. Tuma ombi lako la urafiki pale, nitalipokea. Utaweza kufuatilia ibada live, na pia YouTube channel tusiache kushare, tusiache kulike, tusiache kutangaza, ili watu wengi waendelee kufunguliwa na wao, kwa sababu wewe unapobarikiwa na mwenzako akibarikiwa, yule mtu akifunguliwa atakushukuru wewe, na kama akikushukuru wewe, na maana na Mungu wako atashukuriwa, na wewe utazidi kuongezeka sana. Usiache kushare, kusambaza. Au unaposhika simu ya mtu yoyote mwambie, sikiliza, iko channel moja ya baraka, HVT channel, naomba nikutafutie hii channel ili upate kufuatilia mahubiri haya, upate kusoma kufundishwa masomo haya, kwa sababu Mungu anatubariki sana kupitia hii channel. Kwa hiyo usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.
Asante kwa kutazama HVT Channel.